Unaona Mwenyezi Mungu akishataja swala anataja na utoaji wa sadaka. Sio kuswali tu, tuswali na tuwe tunatoa sadaka. Tena sadaka haina kima, haina kiwango. Zaka ndo ina kiwango. Tutoe sadaka. As-sadaqatu tajlibu al-arzaq. Mtume anasema sadaka inaivuta riziki iliyokuwa mbali. As-sadaqatu tutfi'u al-khati'a, sadaka inafuta makosa. Kama yutfi'u al-ma'u an-nar, kama unavyoona maji yanafuta moto, yanauzima manake. Tutoe sana sadaka. Ukiwa na shilingi 1000 unaweza kutoa shilingi 200, inategemea imani yako. Wengine wanatoa mpaka 500 katika 1000, inategemea imani. Kuna wengine wana imani kubwa zaidi, wengine imani zao ndo chache sana, anatoa 50 au 100 katika 1000. Wengine wanatoa 200, alhamdulillah, imani inazidiana. Wengine wanatoa 500, wengine wamefurtu ada, wamepita kiwango katika imani, wana imani zinafanana na imani za maswahaba, anatoa yote buku. Inaitwa buku hiyo, anatoa yote. Yeye ana nafsi yake anamwachia Mungu tu. Na kweli ukifanya hivyo Mungu lazima akuone, anaweza kukurudishia hiyo mara 10 ya hiyo. Wewe ukitoa buku anaweza kukupa 10,000 Mwenyezi Mungu. Inaweza kutokea sababu tu ukapata 10,000 hata kwa kuokota. Unaweza kustukia tu 10,000 mpya unaokota, hujui nani kadondosha. Pengine walidondosha majini, ilikuwa bahati mbaya wakadondosha majini, wewe ukuwaona, lakini wewe ukaokota ikawa riziki yako. Au binadamu kadondosha kwa bahati mbaya ukaokota wewe mwenyewe, kadondosha jana, hayupo wala hakai hapa Kigogo. Sasa ukianza kutangaza hapa Kigogo, si watu watatokea, watachukua tu, wala sio ya kwao. Kumbe Mungu kakupa wewe riziki ile ya kwako ile. Kwa hivyo, wa mimma razaqnahum yunfiqun, katika baadhi ya neema tulizowapa wanazitoa fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hao ndio wacha Mungu wanaoamini yasiyoonekana, alafu wanatoa mali zao japokuwa sio zote. Mimma razaqnahum, katika baadhi ya neema tulizowaruzuku, yunfiquna fi sabilillah, wanatoa, wanazitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hao ndio wacha Mungu hao. Walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, wacha Mungu wa kikweli kweli na wale ambao wanaoamini yaliyoteremshwa kwako wewe Mtume Muhammad